Wanakijiji wa kijiji cha Saza katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamemwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kuingilia kati mgogoro wa mipaka kati ya kijiji hicho na mwekezaji wa mgodi wa Shanta Mining baada ya kukosa imani na uongozi wa wilaya ya Chunya, wakidai kuwa wanashirikiana na mwekezaji huyo kuwakandamiza. Wananchi wa kijiji hicho cha Saza ambao wanajishughulisha na uchimbaji mdogo wa madini wamemwomba Rais kuingilia kati suala hilo pamoja na kufuatilia kwa kina uzalishwaji wa dhahabu kwenye mgodi huo ambao wanadai kuwa hauna maslahi kwa Watanzania na badala yake unawanufaisha mataifa ya nje.
Hawatusikilizi wananchi, wanawasikiliza wawekezaji siku zote. Tunaomba kama Mheshimiwa Magufuli anatusikia hili swala, katika kilio chetu sisi wananchi wa Saza, tunamuomba haje kama atapata taarifa zetu kwenye vyombo vya habari.
Watu wa Shanta wameingia sehemu ambayo sio yao. Sasa kitu ambacho kinakuja kutuathiri kwamba wamezuia sehemu zote za wachimbaji wadogo wadogo, ambapo si mahali pa kuchimba tumekosa. Ushirikiano wetu ni mbaya kwa ujumla, kwa sababu wana dashi anayeajiri wafanyakazi pale ni wa Burundi.
Mgodi huu sisi kama wanakijiji wa Saza na kama Watanzania wote kwa ujumla hatunufaiki na mgodi huu. Wanapopeleka zile dhahabu hatuelewi ni wapi. Usafirishaji wa dhahabu huu sisi tunausema ni haramu. Tunausema haramu kwa sababu gani? Kwanza wanavyosema wao ya kwamba mgodi huu haujafunguliwa, na sisi tunaona kwamba wanasafirisha zile dhahabu bila kujua ni kiasi gani cha dhahabu wanachopeleka kule. Kwa hiyo huu ni wizi.
Awali ulianza mkutano kati ya uongozi wa wilaya ya Chunya na wananchi wa kijiji cha Saza ukiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Elias Tarimo, lakini swala la mipaka halikuzungumzwa kama ambavyo wananchi walitarajiwa, na badala yake mkuu huyo wa wilaya alijikita zaidi katika swala la wananchi kumtaka mwenyekiti wa kijiji hicho kumkataa mwenyekiti wa kijiji hicho, na haya ni baadhi tu ya mazungumzo ya mkutano huo.
Tujadili swala la mpaka kwa sababu hapa wote kazi yetu ni kuchimba. Hatuna sehemu ya kuchimba, tunang'olewa kucha na Shanta. Tuende wapi?
Akasema ngoja tumalize swala la ajenda ya mwenyekiti, maanake limekuwa ni swala sugu. Kwa hiyo tumekuja na swala la mwenyekiti, ajenda yake ndio hiyo tu. Swala la mpaka tutakuja wakati mwingine.